Hudhuria mkutano wa 10 wa African Rift Geothermal Conference hapa Dar es Salaam. Ni mara ya pili huu mkutano unafanyika hapa kwetu Tanzania. Ni mkutano ambao unaunganisha wataalamu mbalimbali pamoja na wadau wa maendeleo kwa maana ya development partners ambao wana support geothermal. Sisi kama TANESCO, kama ambavyo tumekuwa tukisema, tunawekeza kwenye vyanzo vya aina mbalimbali ikiwemo nishati jadidifu kwa ajili ya kuwa na mix kwenye generation yetu. Kama mnavyofahamu, sasa hivi tumekwisha kuanza ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme kupitia umeme jua kule Kishapu ambacho kitakuwa na jumla ya megawati 150, ambapo utekelezaji wake sasa hivi umekwisha kufikia asilimia 21. TANESCO ilianzisha kampuni tanzu ya TGDC kwa ajili ya kudevelop geothermal kwenye potential ambazo ziko ndani ya nchi, ambazo kama ambavyo tumekuwa tukisikia potential tulionayo ni ya megawati 5,000. Ikifanyika tafiti kupitia kampuni tanzu ya TGDC, tunategemea mpaka ifikie mwaka 2027 tutakuwa angalau sasa tumeanza kupata megawatts. Kwa hizo zote ni juhudi za serikali katika uwekezaji wa nishati jadidifu. TANESCO inaendelea pia na tafiti mbalimbali kwa ajili ya nishati jadidifu upande wa pepo, kwa maana ya umeme wa upepo. Lengo ni kwamba angalau asilimia 20 ya generation zote zilizopo ndani ya gridi ya taifa basi ziwe zinatokana na umeme kutokana na vyanzo vya nishati jadidifu.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.